Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Ni kipindi kingine tena cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Ni hadithi nambari 99 katika mwendelezo wa darsa zetu katika kitabu chetu cha Bulughul Marami. Nikuombe ndugu mtazamaji uweze kufungua kitabu chako na tuwe sambamba nawe kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunasoma hadithi matini yake na kisha kuifasiri kwa lugha ya Kiswahili. Tushiriki wote kuisoma hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ghuslu yawmil jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin akhrajahu as-sab'a. Kutoka kwa Abi Huraira, raza Allah ziwe juu yake, hakika ya mtume wa Allah teremshe rehma juu yake na amani, anasema kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliye baligh. Akhrajahu sab'a, wameifanyia hadithi hii wanawachuoni saba. Mufradatul hadith. Wajibun, alwajibu lughatan as-saqit, kitu kilichothibiti. Qala ta'ala fa idha wajabat junubuhum, ay saqatat, zitakapokuwa zimethibiti mbavu zao. Wa shar'an, ama neno hili kifiqhi, ma yuthabu fa'iluhu imtithalan, ni lile jambo ambalo mtu akilifanya kwa kujimathilisha na amri ya Allah anapata thawabu. Wayastahiqu liqabu tariku, na hustahiki adhabu au dhambi mwachaji wa jambo hilo, ndio inakuwa ni wajibu. Muhtalimun bidhammi lmim, neno muhtalim kwa kuweka mim dhamma wa sukuni lha, na kuweka harfu ha sakina muhmala isiyokuwa na nukta yoyote, thumma ta, kisha harfu ta, wa lamin wa mimin, kisha lam na mim. Balagha sinul hulumi, amefikia umri wa kuota. Qala fi nihaya balagha alhulumu jara alayhi hukmu rijal, amefika hatua ya kuwa ni mwanaume. Sawa ihtalama au lam yahtalim, mamoja ameanza kuota au bado hajaanza kuota. Falmuhtalim huwa albaligh almudrik, aliyepevuka mwenye akili. Walidha fa inna alihtilama huna majazun, hapa sasa kuitwa ameota ni kama vile kupewa sifa ya majazi. Walqarinatu almani'atu min alhaqiqa, na kielelezo kinachoonyesha kwamba sio kuota kama kuota kilio katika uhakika. Anna alihtilama idha kana maahu alinzal fahuwa mujibun, kuota ambako kumefungamana na kuteremsha manii ndio inaomwajibisha mtu kuoga, sawa kana yauma aljuma au la, iwe ni kwa siku ya Ijumaa au isiyokuwa siku ya Ijumaa. Tuje tupate mafunzo ya hadithi hii sahihi. Yahtamilu nisbatu lghusli ila zamanihi, na nisbatu alghusli ila zamanihi. Yahtamalu hapa inafungamanishwa kunasibishwa kukoga na wakati wake, wa huwa yaumul jumua, ambako si mwingineo ni siku ya Ijumaa. Fayakunu lghuslu khasan lilyaumi, hapa itakuwa kukoga imefungamanishwa na siku. Wa fadhilatuhu hasilatun waqa'a alghuslu qabla salat au baada, na fadhila ya kukoga siku ya Ijumaa itapatikana huo umekoga kabla ya swala ya Ijumaa au baada ya swala ya Ijumaa, kwa sababu Fadhila imefungamanishwa na siku, na siku ina masaa 20 na ngapi? Na 24. Wayahtamilu an takuna nisbatuhu ila salati aljumaa, na pia kukoga kwa siku ya Ijumaa kunaweza kukawa ni kwa kufungamanishwa ni kwa ajili ya swala. Fahuwa min idhafati shay ila sababihi, hapa itakuwa ni kuegemezwa kitu na sababu yake, ambao sababu huwa ni swala. Wa hinaidhin la tahsilu fadilatu lghusl illa idha waqa lisalati qablaha, hapa sasa haitopatikana fadhila ya kukoga isipokuwa kama mtu atakoga kabla ya ile swala ya Ijumaa. Wa hadha huwa rajih, na hii ndio kauli iliyo sahihi. Lianna sababu alhadithi yushiru ila hadha almaana, kwa sababu sababu ya hadithi inaashiria maana hii tuliyoieleza. Walima jaa fi al-Bukhari, kwa dalili nyingine ambayo iko kwa Bukhari nambari 777 877 na Muslimu 844, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah awie radhi yeye na baba yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha jaa ahadukumul jumua, atakapofikwa mmoja wenu na siku ya Ijumaa, falyaghtasil, akoge. Huwa madhhabu jumhur, hii ndio kauli ya jumhuri ya wanachuoni wengi. Kauluhu ala kulli muhtalim, Mtume alivyosema alghuslu wajibun ala kulli muhtalim, kukoga ni wajibu kwa kila aliyeota. Yadulu ala anna ghusla aljumua wa in kana wajiban lisalati nafsaha fa innahu la yajibu ala sighari, inaonyesha kwamba ikiwa ni wajibu kwa ajili ya swala, lakini kwa watoto haitowapasa, kwa sababu hapa wametajwa watu wa rika fulani ambao ni wale wanaofikia umri wa kuota. Wa in atauha ilaiha wasalluha, hata kama wataijia hiyo Ijumaa na kuja kuswali. Walau la qaidan lihtilam, kama pasingekuwa na kifunga kilichoweka mabano ambayo ni kuota, la wajaba ala kulli man sallaha min adh-dhukuri wal inath walau kanu sigharan, ingeliwajibu watu wote watakaotaka kwenda kuswali wakakoge, wanaume au kwa wake wadogo au wakubwa. Liannahum idha iltabasu biha, muda wa kuwa wameikusudia Ijumaa, wajaba alaihim kullu man la tatimu ibadatihim illa bihi, itawajibu kwa kile ambayo haitotimia ibada yake isipokuwa kukoga. Min al-arkan walau kanu sigharan, hata kama wakawa ni wadogo. Dhahiru alhadith wujubu ghusli yawm aljumaa ala kulli balighin, dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba ni wajibu kukoga siku ya Ijumaa kwa kila aliye baligh. Wa fihi khilafu yati tahqiquhu qariban insha Allah taala, japokuwa khilafu ya wanachuoni nitakuja kuizungumzia muda mfupi ujao biidhnillah. Man lam yablugh la yajibu alayhi alghusl, yule ambao hajabaligh si wajibu siku ya Ijumaa kukoga. Lianna takalifa shar'iyya la tajibu ala saghir wal majnun, kwa sababu zile taklifati za kisheria, yale ambayo yanakuwa ni wajibu kisheria huwa hayawi kwa wajibu kwa watoto na wala hayawi wajibu kwa wale ambao ni wenda wazimu. Takhsis mashru'iyati al-ghusli yawm al-jum'a, kufungamanishwa kugoga siku ya Ijumaa, wa takhsisuhu birrijali duna nisa, na kufungamanishwa na wanaume pasina wanawake, dalilun ala anna al-ghusla huwa li salati al-jum'a. Hapa inakuwa ni dalili tosha kwamba kukoga hapa ni kwa ajili ya siku ya Ijumaa au ni kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Fala yujzi baadaha, wala haitotosheleza kukoga kwa baada ya swala. Wataqaddama dhikruhu, na hili tumeshalielezea. Alhadithu yadullu ala anna wujuba alahkam alshar'iyya manutu bilbaligh. Pia hadithi hii inaonyesha kwamba zile sababu za kisheria huwa zimefungamanishwa na mtu kupevuka. Fala yajibu qablahu shay'un waqad taqaddama bahthuhu, wala haimwajibu mtu kabla hajafikia kubaligh kwanza kuwajibishwa na zile hukumu za kisheria. Dhikru al-yawm fi al-hadith dalilun ala anna al-ghusla la yujzi fi lailati al-jumaa. Kutajwa siku au mchana inaonyesha kwamba mtu kama atakoga usiku wake haitotosheleza. Bal waqtuhu huwa min tulu'i al-fajr, Bali wakati wake ni pale itakapopambazuka alfajiri ya siku ya Ijumaa na wala si usiku wake. Fi dalilun ala ta'dhimi hadha al-yawm al-jalil, pia hadithi hii inatuonyesha kwamba kuna heshima ya kipekee ambayo inapatikana siku ya Ijumaa. Wa yakunu ta'dhimuhu bishu'uri alqalbi bidhalik, na kuadhimisha siku hiyo ni moyo kuhisi jambo hili, bilistidadi liswala, kwa ajili ya mtu kuwa na maandalizi ya swala ya Ijumaa, wajtimaihi bilghusli watibi wallibasi alhasan, na mtu kujiandaa kwa kujumuisha kukoga, kujifukizia manukato, kuvaa mavazi mazuri, wa tafrighi lilibada fihi, na kujitenga au kutenga wakati kwa ajili ya kufanya ibada siku hiyo ya Ijumaa. Akhadha ba'dhu ulama min mashru'iyyati ightisali salati aljumaa istihbabu alightisal likulli ijtima'in 'amil alibada ka salati al-Eid. Wanawachuoni wamechukua kuamrishwa kukoga kwa siku ya Ijumaa au kuamrishwa kukoga kwa swala ya Ijumaa, wakachukua hukumu hii kufanya kila mtu atakapokuwa anahitaji kwenda katika mkusanyiko wowote wa kiibada, basi ni sunna akoge kupitia dalili ya kuamrishwa kukoga kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Qala alulama yusannu an yatanadhafa liljum'ati biqassi sharibihi, ni sunna mtu kujisafisha kwa ajili ya siku ya Ijumaa kwa kukata, kupunguza masharubu yake, wa taklili adhafirihi, na kukata kucha zake, wa qat'i rawaihi alkarihati bisiwaki wa ghairiha, na kukata harufu mbaya inayotoka katika kinywa kwa kumsukutua, wa an yatatayaba, na kujifukizia manukato, wa yalbasa ahsana thiyabihi, na kuvaa nguo nzuri. Lima rawahu al-Bukhari, kwa mapokezi ambayo amepokea al-Imam Bukhari an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yaghtasilu rajulun yawma al-jum'ah wa yatatahharu mastata'a min tuhurin, hatokoga mwanaume siku ya Ijumaa na akajitoharisha kwa kila kinachotoharisha, wayadahinu, na kujipaka mafuta, wayamusa min tibin, na kujifukizia manukato na mafuta ya mke wake mazuri. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaenda kuswali kile alichofaradhishiwa, ila ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati alukhra, isipokuwa mtu huyu kwa haya matendo atasamehewa madhambi yatokee Ijumaa hiyo na Ijumaa inayokuja. Hii ni kuonesha fadhila na utukufu wa ibada ya siku ya Ijumaa, kwamba ibada hii inahitaji maandalizi ya mapema kwa kukoga, kujifukiza manukato, kuvaa mavazi mazuri na pia kutenga muda kwa ajili ya kufanya ibada siku hii ya Ijumaa. Ndugu mtazamaji, tusome hadithi nyingine ya nambari 100 katika mfululizo wa hadithi ambazo tunazisoma katika kipindi chetu hichi cha darsa ya Bulughul Maram. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullah wa an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawadda yawma al-jum'ah fabiha wa ni'mah wa man ightasala falghuslu afdalu. Rawahu al-khamsa wa hasanahu Tirmidhi. Kutoka kwa Samura ibn Jundub radha Allah ziwe juu yake anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutawaza siku ya Ijumaa huyu atakuwa amefanya jema, na atakayekoga pia amefanya jambo zuri. Ameipokea hadithi hii al-khamsa na amehasinisha al-Imam Tirmidhi. Daraja al-hadithi, al-hadithu sahih, madaru sihhat al-hadithi min dha'fihi ala sihhati sama'i al-Hasan al-Basri min Samura ibn Jundub faqad ikhtalafa al-ulama fi dhalika. Hadithi hii inazunguka kati ya usahihi na udhaifu, na usahihi wake ni Hasan al-Basri kusema amemsikia Samura bin Jundub, wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu hilo. Fa Ali ibn al-Madini wa Tirmidhi wal Hakim yahmaluna riwayat al-Hasan an Samura an al-ittisali wa yusahihuna al-hadith, wanaisahihisha hadithi hii.
Waqala al-Bazzar wa ghayruhu lam yasma' minhu wa inma yuhaddithu min kitabi, huyo hakumsikia isipokuwa anasimulia kupitia anayasoma katika kitabu chake. Qala Ibn al-Mulaqqin wa huwa sahihu an tariqi al-Bukhari, hadithi ni sahihi kutoka kwa Bukhari, lanahu yusahihu hadith al-Hasan an Samura mutlaqa. Al-Albani anasema rijaluhu thiqatu wa lahu shawahidun kathira, wapokezi wake ni mafika na inayo shawahid nyingi. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutaendelea kusoma hadithi hii kupitia kujua maana ya maneno mageni na pia kuja kuelezea ahkamu mbalimbali ambazo ziko ndani ya hadithi hizi. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Maana ya maneno mageni ambayo yanatumika au yametumika katika hadithi hii, man ismu shart jazimun yajzimu fi'lain. Harfu man ni ismu sharti ambayo inajazimisha fi'ili mbili. Al-awwal fi'lu sharti, ya kwanza inaitwa fi'lu sharti, wa thani jawabuhu wa jazaohu. Tawaddaa fi'lu shart wa jawabuhu biha wal fa'u rabita, fabiha ay bisunna akhdha almutawaddi. Ni'ma qala Abu Ali alqali wala yajuzu ni'matan biha lianna majra ataa fiha majra ataa fi qamati wa qa'adat. Qala Ibn Sikkit التاء ثابتة في الوقف. Qala fi al-Misbah ni'ma ar-rajulu Zaidun mubalaghatan fi al-madh. Hii ni katika kusifia zaidi. Wa qawluhu fi al-hadith fabiha wa ni'ma ni'matul khislatu sunna. Hapa amefanya tabia nzuri ya sunna. Afdalu tafdhili idh janib almafdulu fihi fadlun aqalla min aljanib alukhra, atakuwa amefanya kilicho bora zaidi. Tuje katika fiqhi inayopatikana katika hadithi hii. Istihbabu ghuslu yaumul jumaa, ni sunna kukoga siku ya Ijumaa, fi yaumiha qablaha, kukoga mchana wake. Idh innahu shuria liajli sala, kwa sababu imeamrishwa kwa ajili ya swala. Anna man lam yatamakkanu min alghusl li'udhrin, ya kuwa kama kuna mtu ambaye hajaweza kukoga kwa sababu ya udhuru, au lam yurid alightisala min duni udhrin, au hakutaka tu kukoga pasina udhuru, kafahu lwudhu, itamtosha udhu, walakin fatahu alajru walfadila, isipokuwa atakuwa amekosa ujira na fadhila ya kukoga. Hadha alhadith dalilun ala adami wujubi alghusli lisalati aljumaa, ni dalili tosha hadithi hii kuwa kukoga siku ya Ijumaa si wajibu. Wa huwa muaridhu lihadithi sabiq alladhi yufidu alwujub. Hii hadithi inapigana na hadithi ambayo tumeitanguliza iliyokuwa inaonyesha kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hadithi hii. Dhahaba jumhurul ulama wa minhum al-a'immatu al-arba'a, jumhuri ya wanawachuoni ikiwemo wanawachuoni maimamu wanne, ila anna ghusla yawm aljumua mustahabun ghaira wajib. Wanawachuoni hawa wanne wanasema kwamba kukoga siku ya Ijumaa ni sunna wala sio wajib. Wastadallu ala dhalika bihadithi Samra alladhi maanah, wametolea hoja hadithi ya Samra ambayo maana yake anna nabiy sallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tawadda yawm aljumua fabiha wa neema, atakayetawadha siku ya Ijumaa amefanya vizuri. Wa man ightasala falghuslu afdal, na atakayekoga kukoga ndio bora zaidi. Ai anna man tawadda faqad akhadha birrukhsa, ina maana kwamba atakayetawadha huyo amechukua ruhusa. Wa ni'matu rukhsa, na ruhusa huwa ni nzuri pia, alati akhadha biha, kwa yule atakayechukua.
Waman ikhtasala faqad zada khaira, na atakayekoga ameongezea kheri. Wa huwa afdalu min al-ikhtisari ala al-wudu, na hiyo ni bora zaidi kuliko kuishia kuchukua udhu. Wa hadha hadithun sahihun sarihun biadami al-wujub, na hii ni hadithi sahihi tena iko wazi, inaonyesha kwamba kukoga siku ya Ijumaa si wajib. Qala al-Albani, al-Imam al-Albani anasema rijaluhu thiqata, wapokezi wa hadithi hii wote ni mathiqa, walahu shawahidun kathira, na inao ushahidi mwingi wa mapokezi mengine mengi. Wadhahaba ahlu dhahir, wanawachuoni ambao wa dhahiria wanasema ila annahu wajibu, kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu, amalan bihadithi, wao bado wamesimama na msimamo wa kufanyia kazi hadithi ghuslu yaum aljuma wajibun ala kulli muhtadimin, kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyeota. Bima fi al-Bukhari, na hoja nyingine yao iko katika hadithi ya Imam Bukhari nambari 894 na Muslim 844, na inasema man jaa minkum aljuma falyaghtasila, atakayemfikia siku ya Ijumaa na akoke. Wataawala aljumhur hadithi Abi Sa'id bi annahu wujubu al-ikhtiyar la wujubu al-ilzam. Hapa hii hadithi inaonyesha kana kwamba ni wajibu. Jumhurul ulama ambao wanasema kwamba kukoga siku ya Ijumaa ni sunna, wao wameifanya taawili hii hadithi kwa kusema kwamba ujubu wa mtu ana maamuzi, mtu akiamua kukoga itakuwa ndio hicho kilicho bora kwake, akiamua kuacha itakuwa sio lazima kwake kukoga. Kaqauli linsanu lisahibi haquka wajibun alayya, haki yako ni wajibu juu yangu. Hiyo ni kama vile mtu kujilazimishia mwenyewe. Wa anna alhaditha warada mawrida at-ta'kidi walihtimamu bilghusl lihadhihi ash-sha'irati al-kabira, na wao bado wanatolea hoja kwamba hii hadithi yenyewe imekuja kana kwamba imeleta msisitizo na umuhimu wa kukoga kwa ajili ya jambo hili la hii siku ambayo ni tukufu adhimu. Sio kwamba kukoga ndio kunako kusudiwa. Kunako kusudiwa hapa ni kuitukuza ile siku na kuipa umuhimu mkubwa na kuipa heshima kubwa. Tawassata Sheikhul Islam bin Taymiyyah qala, Sheikhul Islam yeye akakaa kati akasema, wa huwa mustahabun, kukoga ni sunna, walakinahu yajibu ala man fihi raihatun kariha, itakuwa ni lazima kwa yule ambao hajakoga muda mrefu, inaanza kumtoka harufu mbaya kwenda kwa watu, inaweza ikawakera, kwake huyu ni wajibu. Wa indahu araqun yudhi bihi almusallina walmalaika, akawa labda ana jasho linanuka linalo wauzi wenye kuswali na malaika. Fala yajuzu an yahdhura aljum'ata wa ijtimaa almuslimina bihadhihi raiha, huyu haimpasi kuenda kuhudhuria Ijumaa akakusanyika na Waislamu kwa harufu hii mbaya, hata yaqta'aha bilightisali watandhifi, mpaka aikate hii harufu kwa kukoga na kujitakatisha. Hapa Sheikh al-Islam amekaa kati ya jumhur na ahlu dhahiria. Wa yuayidu ma dhahaba ilayhi Sheikh Taqiyuddin, inaungwa mkono haya aliyosema Sheikh al-Islam, ma jaa fi al-Bukhari, mapokezi ambayo yako kwa Imam Bukhari na Muslim. Bukhari namba 902, Muslim namba 847. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha yake anasema kana an-nasu yatanabuna al-jum'ata min manazilihim wa min al-awali fayatuna bil-abai wa yusibuhum al-ghabar fayakhruju minhum ar-rih faqala law annakum tatahhartum liyawmikum hadha. Ilikuwa watu ilikuwa watu zamani kipindi cha Mtume swalla sallama wakialikana siku ya Ijumaa kwenye majumba yao, wanafuatana, bwana twende Ijumaa, wanapitiana, twendeni Ijumaa, twendeni Ijumaa. Wanakuja na mavazi yao, kwa kuwa wamezunguka sana mtaani, mpaka hadi mavumbi yamewaganda. Fayakhruju minhum raiha, na majasho yanaanza kutoka. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume anakawa anawaambia, lau annakum tatahartum liyaumikum hadha, lau mngelikuwa mnajitoharisha rasmi kwa ajili ya siku hii yenu ya Ijumaa, kwa sababu mtu katembea muda mrefu basi anakuwa ananuka jasho. Amma Ibn al-Qayyim faqala fiha fil hadi, Ibn al-Qayyim naye anasema katika hadi, al-amru bil ghusli yawm al-jum'a muayyadun muakkadun jidda, kuoga siku ya Ijumaa ni jambo ambalo limesisitizwa sana. Min massi nisa, kama wa wujubuhu aqwa min wujubi alwitri, na ulazima wake unakuwa una nguvu zaidi kuliko kuswali witri. Wa qira'atu albasmala fi sala, na kama ulivyo wajibu wa kusoma bismillahi katika swala. Wa wujubu alwudhu min massi nisa, na ulazima wa kuchukua udhu kwa mtu aliyemgusa mwanamke. Wa wujubihi min massi dhakari, na ulazima wa mtu kuchukua udhu kwa yule ambaye amegusa utupu wake. Wa minarughafi wal hijama, na kutokamana na mtu kuchukua udhu kwa kutokwa na damu puani au kufanya hijama. Sasa amefananisha haya na kuipa nguvu kuoga siku ya Ijumaa kwamba ina nafasi zaidi kuliko haya mambo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba hadithi hii inatupa mwanga kwamba kukoga siku ya Ijumaa ni jambo ambalo limesisitizwa na lina umuhimu mkubwa, lakini sio wajibu ambao kama hujakoga eti Ijumaa yako itaharibika. Hapana. Hebu tusome hadithi nyingine inayofuata kufunga darsa yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala almuallif rahimahullahu taala, hadithi nambari 101, anasema muallifu rahma za Allah ziwe juu yake, wa rahimana jamia, na Allah tuhurumie wote. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuba, rawahu Ahmad wal khamsatu wa hadha lafdhu at-Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu Ibn Hibban. Kutoka kwa Ali radhi Allah ziwe juu yake anasema alikuwa nabii wa Allah, rahma na amani zimshikie juu yake, akitusomesha Qur'ani muda wote kama hana janaba. Amepokea Imam Ahmadi na Al-Khamsa na lafdhi iko kwa Tirmidhi na amehasinisha na amesahihisha Ibn Hibban. Daraja la hadithi hii alhadithu sahih. Qala fi talkhis rawahu Ahmad wa ashabu sunan wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim. Amepokea Imam Ahmad na katika ashabu sunan na Ibn Majah na Ibn Hibban na Al-Hakim juzu ya kwanza kurasa 253, Al-Bazzar na Daraqutni juzu ya kwanza na kurasa 119, na Al-Baihaqi juzu ya kwanza kurasa 388, wa alfadhuhu mukhtalifa wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Sakan wa Abd al-Haq wal Baghawi. Qala Ibn Khuzaima qala Shu'ba hadha alhadith thuluthu ra's almal, hadithi hii ni kama vile thelusi ya rasmali. Waqala aidan lam uhadithu bihadithin ahsan minhu, sijapatapo kusimuliwa hadithi hasan kama hii. Mufradatul hadithi, maana ya maneno yaliyomo katika hadithi hii. Kana qala Ibn Daqiq al-Eid kana yafalu kadha, bimaana annahu yatakarraru minhu fi'luhu, ni jambo ambalo lilikuwa linajirudia rudia. Wa kanat aadatuhu, na ilikuwa ndio desturi yake. Waqad tustamalu kana, japo kuwa inaweza kutumika kana liifadati mujarrad alfi'l, kuonesha kwamba alifanya tu, ni mujarrad wa kitendo. Wa wuqu'i alfi'li duna dilalat ala tikrar, na kutokea kitendo pasina kuonesha kwamba kilifanyika mara nyingi. Wal awwal aktharu min fil isti'mal, japo kuwa maana ya mwanzo ya kuonesha kwamba ikitumika kana katika kitendo inaonyesha jambo hili limefanyika mara nyingi, ndiyo ambayo inatumika zaidi katika mazungumzo. Wa alaihi yambaghi hamlu alhadithi, na ndivyo itatakiwa tuichukulie hadithi hii kwamba kitendo hichi kimefanyika mara nyingi. Yuqri'una alquran ay yatlu alqur'ana alaina, anatusomea Qur'an na anatusomesha. Wa yuallimana iyahu bitalqinihi iyahu lana, anatufunza na kututamkisha hiyo Qur'ani kwetu sisi na sisi tunafatizia kutamka. Ma lam yakun junuban, ma masdariyatun dharfiyya, ma inafanya kazi ni masdari na ni inafanya kazi ya dharf. Muddata baqaihi junuban, inaelezea wakati ya kuwa yeye alikuwa anatusomesha muda wa kuwa bado hajapata na janaba. Faqad hudhifa dhurufu wa ikhtalafatuhu ma wa asbaha almasdaru almuawwal ba'daha mansuban ala dharfiyya liqiyamihi maqamu almuddatu almahdhufa. Ma yukhadhu min alhadith, fiqhi na ahkamu tunazozipata katika hadithi hii. Taharimu qira'atu alquran alkarim ala aljunub, hadithi hii inatufunza Ni haramu kusoma Qur'ani ukiwa na janaba. Yadkhulu fihi kullu man alayhi hadathun akbar. Hapa inaonesha uharamu wa kila aliye na hadathi kubwa, haidhi, nifasi vyote hivi vinakaa nafasi ya hadathi kubwa. Warubama kana alhadithu laysa sarihan fi tahrim, ijapokuwa hadithi haiko wazi katika kuharamisha, illa anna alladhi yuayidu tahrimu ma rawahu Ali qal, kile ambacho kinaunga mkono ya hukumu ya kuharamisha ni kile kilichopokelewa na Ali alivyosema, qara Rasul sallallahu alayhi wasallam shay'an min alqur'ani thumma qala hakadha liman laysa bijunuban, kusoma Qur'ani ni kwa kila mtu muda wa kuwa hana janaba. Hii inaweka wazi kwamba ukiwa na janaba hutakiwi kusoma Qur'ani. Kwa ndugu mtazamaji, hadithi hii inatufunza kwamba hatutakiwi kusoma Qur'ani kama tunayo janaba. Qala fi rawda almurabba'i wa hashiyatihi wa haruma ala aljunubi qira'at alqur'ani, imekuwa haramu kwa mwenye janaba kusoma Qur'ani, ay qira'atu ayatan fasaidan, kusoma aya na kuendelea. Walahu qira'atun ba'dhi aya ma lam tatul, anaweza kusoma baadhi ya aya kama hajarefuka, ka ayatu daini, kama vile aya ya deni. Walahu qawlu ma wafaqa Qur'anan, na anaweza kuzungumza mazungumzo ambayo yanaafikiana na Qur'ani, kwa maana akatolea hoja, kalbasmala, kama vile kusema bismillah walhamdala na kumhimidi Allah wa nahwihima, ma lam yaqsud alqur'ani, muda kwa hajakusudia Qur'ani. Fa in qasada haruma, kama atakusudia kusoma Qur'ani itakuwa ni haram. Lakini Sheikh Taqiyuddin anasema ajma al-aimatu ala tahrimi qira'ati alqur'ani liljunub, maimamu wameharamisha kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba. Jawazu qira'ati alquran lilmuhdithi hadatha asghar, inajuzu kusoma Qur'an lakini kwa mwenye hadathi ndogo ambayo hana janaba. Fadhila ya kusoma Qur'ani na kukusanyika pale kwa ajili ya kusoma Qur'ani, na hadithi katika kutaja jambo hili zipo nyingi zinazosahihisha. Fadhlu taalimi alqur'ani karim, kuna fadhila kubwa ya mtu kuielimisha Qur'ani, matamshi yake na maana yake na kuifuata. Imekuja katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyojifunza Qur'ani na akawafunza watu. Ninaashiriwa muda kuisha, inshallah katika darsa inayofuata kuja kuelezea zaidi hizi ahkamu biidhnillahi tabaraka wa taala, na tutakuja kufafanua na kuchanganua hadithi hii zaidi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu wa an yuhsina niyatina wa an yurshidna ila alhaqi wa an yuallimana ta'wila wa tafsir wa yufaqihana fi ddin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila al-liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.